Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia rehma kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa kweli hadhara hii mimi nishafikisha kama miaka mitatu na nahudhuria, lakini leo naona imezidi nuru. Leo imezidi nuru kama Sheikh Kidago alivyosema, yani wameongezeka wanawachuoni, jambo kubwa kabisa. Mwenyezi Mungu aizidishe nuru hii hadhara. Ndugu zangu, mimi sina mengi ya kuzungumza isipokuwa kuhusu Mtume Muhammad. Watu wanasema oh, haiwezekani wanyama waongee bwana. Nani kasema? Kwanza huo wahyi wenyewe ulikuwa haujateremka, watasemaje wanyama? Si mshawahi kusikia hiyo? Wanyama watasemaje bwana? Wewe unastaajabu kusema wanyama, shekhe? Mbona mambo mengi tu yametokea, tena kabla ya wahi, hata baada ya wahi. Wewe hujui kama Mwenyezi Mungu ni fa'alu lima yurid, mfanyaji wa analotaka lolote. Al-Imam Abu Hanifa anaitwa Al-Imam Al-A'zam kwa sababu, na ni kweli Al-Imam Al-A'zam kwa sababu Imamu Abu Hanifa hata baadhi ya maswahaba kakutana nao, ni mtu wa zamani, kafariki mwaka wa 150 na ndo mwaka alozaliwa Imamu Shafii, tena siku yenyewe hiyo hiyo ya msiba, siku hiyo hiyo amefariki mzee Abu Hanifa, ndo siku hiyo hiyo alozaliwa Al-Imamu Shafii. Mpaka mzee mmoja alimshika mikono na miguu, anayeshikwa hapo ni mtoto mchanga Imamu Shafii, akasema hivi: mata al-imamu wa wulida al-imamu, leo amekufa imamu, amezaliwa imamu. Na ndivyo ilivyokuwa. Yule aliteremshiwa wahi, wahi si umeisha kwa mtume? Acheni kuropoka. Mungu ana siri kubwa shekhe. Kuna auliya Allah humu humu. Wewe unaweza kujifanya unajua, kumbe hujui chochote. Au hatukusikia kwa bwana mkubwa yule Khidri na Nabiullahi Musa ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam. Nabii Musa kaannahu la ya'lamu shay'a, akageuka kama vile hajui chochote, wakati ni bwana mkubwa. Kila unapojiona wewe unajua sana, ndo unakuwa mjinga sana. Wewe si ukubali tu kama umezidiwa, kwani kuna tatizo gani? Narfa'u darajati man nasha au narfa'u darajati man nasha.
Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Kila unapomwona mjuzi ujue kuna mjuzi zaidi. Alafu hii dini ndugu zangu, hii dini haitaki ujanja ujanja. Unaona katika suratu Yusuf Mwenyezi Mungu anamwambia mtume hivi, wama aktharu nnasi walau harasta bimuminin, si watu wengi watakaoamini hata ukifanya pupa. Wewe fikisha tu kwa watu ujumbe wa Mwenyezi Mungu, lakini usitake kuwa convince wafanye vile unavyotaka wewe. Hapana ndugu yangu, wewe kazi yako hiyo ni kufikisha. Mtume anaambiwa wama aktharu nnasi walau harasta bimuminin, sura ya 12 hiyo aya ya 103. Si wengi watakaoamini hata ukifanya pupa. Kwa hiyo wewe kama unataka kuwafikishia watu neno, wafikishie tu, tena kwa adabu. Ujue katika wale wamekuzidi. Na haya majukwaa haya ndio huwa yanavuruga watu. Yaani mtu akisimama kama mimi hapa kijitu cha Rufiji nimesimama hapa, basi naweza kujiona najua. Ujue nini wewe mtu wa Rufiji? Unatakiwa wewe ukisimama hapa ujihisi umetumwa na hao wanaokutizama, kwa sababu kuna wengine wanajua kuliko wewe mara elfu. Mungu ana siri kubwa Sheikh kwa waja wake. Ndio maana tukaambiwa hata kudharau watu ni makosa. Wewe unadharau mpaka mashekhe, tena mashekhe wenyewe watu wazima. Sasa hii adabu kutoka wapi? Aliyetangulia katangulia tu, hata ukikasirika stahimili tu. Unadharau mashekhe. Sikiliza maneno yanatoka katika kinywa tahara, kinywa kilichosifiwa ndani ya Qur'ani kuwa hakitamki uzushi wala utashi wa nafsi ya mtu, kinywa cha mtukufu wa daraja, kinywa cha Mtume Muhammad. Anasema hivi, inna Allaha akhfa waliyahu fi ibadihi fala tahqiranna ahada, hakika ya Mwenyezi Mungu amemficha walii wake katika kundi la waja wake hao hao, fala tahqiranna ahada, usimdharau mtu yoyote. Pengine huyo unayemdharau ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu, litakufika baa, utamaliza mahospitali, matokeo yake imani yenyewe itaisha, utaenda kwenye matunguli. Kuna mitihani duniani kama siara. Ibilisi alikuja kumshawishi mpaka Nabiullahi Ayub. Wewe unafikiri jambo dogo hilo? Watu wengine, unajua watu wengine Sheikh Kidago wanajua Ibilisi kama mzee Likochopwike, wale watu kule kwetu Rufiji. Hapana ndugu zangu, Ibilisi ni mwana wa chuoni. Ibilisi sio mchezo ndugu zangu. Ndio maana Mwenyezi Mungu anamwambia mpaka Mtume Muhammad, wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah innahu huwa as-sami'ul alim. Shaitani akikushawishi kwa zile tashwishi zake mbovu, basi wewe omba ulinzi kwa Mwenyezi Mungu akukinge naye. Wewe unafikiri tunamweza sisi shaitani? Kijifanya mjanja sana, anakuchukua kiupole pole kabisa, kiulaini, vijana wanasema. Wanafanya maskhara na Ibilisi. Siku hizi imeingia lugha nyingine inaitwa maokoto. Yaani Ibilisi yuko kwenye maokoto sasa hivi.
Sana wallahi. Anaokota kweli kweli. Kwa hiyo mimi nakuhusieni ndugu zangu Waislamu, pamoja na kuihusia nafsi yangu, tujitahidi sana, tusidharau watu, mashekhe tuwaheshimu. Halafu siku zote wewe jione hujajua tu, basi ndio utakuwa unajua. Lakini ukijifanya unajua, kila kitu kitaharibika. Mungu hata mitume kawafadhilisha baadhi yao kuliko wengine. Kuna mitume wana vyeo mbalimbali. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat wa atayna Isa ibn Maryam albayinat wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Hata mitume wametofautiana vyeo. Kuna wengine wana vyeo vikubwa zaidi. Vikitajwa vyeo hapo anakusudiwa Mtume Muhammad, si ndo alikwenda mpaka mbingu ya saba? Wewe unafikiri mtume gani alienda huko? Ni huyo ndio bwana mkubwa kabisa huyo. Na ukimpenda hujakosea na wala hujapunjika kitu, umepata heshima kubwa mbele ya Mungu. Mtu anayependwa na Mungu ukimpenda lazima Mungu akupe cheo. Na akisema miongoni mwao kuna wengine wamesema na Allah, anakusudiwa Nabiullahi Musa ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam. Basi ikiwa mitume wamezidiana, basi na sisi tumezidiana. Lakini sisi wadogo wadogo tunatakiwa tuwaheshimu wakubwa, kwa sababu ndo chimbuko letu. Sawe tena siku mbili tatu ushakuwa bwana mkubwa sana, unajua sana. Acheni bwana. Asante. Huyu ndugu yangu kwetu kumoja Rufiji. Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu yeye na yule mwingine pale. Imezoeleka wanaitwa mapacha wa Mtume Muhammad. Hawa rafiki yao Mtume. Si bora kufanya urafiki na Mtume bwana kuliko kufanya jeuri. Kitu kidogo tu kinakuharibia. Angalieni watukufu wa Islam, namalizia kwa kusema, kwa sababu kuna wasemaji wengi Kuna ndugu yangu Sheikh Walidi pale, kuna Sheikh Mziwanda, kuna Mudiru Shamsul Maarifi, kuna wasemaji wengi tu. Isipokuwa mimi naona Sheikh Kidago kanichagua mie eti ndo niwe wa mwanzo. Yaani hii ina maana kubwa hiyo. Wewe mzee tutumike wewe haya tu. Hatari.